Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabi dhawi sharaf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darasa zetu, kama bado hujasubscribe katika YouTube channel yangu, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila darasa ambayo nitakayopost katika YouTube channel yangu. Lakini pia kama bado hujajiunga na grupu langu la WhatsApp, basi nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp hizo hapo kwamba assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, shekhe, naomba uniunge katika grupu lako la WhatsApp. Basi na mimi nitakuunga kwenye grupu langu la WhatsApp ili upate faida kubwa kama hizi na upate madini ya kutosha kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ukihitaji kufanywa dua mbalimbali, kufanywa visomo mbalimbali, basi pia una uwezo wa kuonana na mimi na kuwasiliana popote pale ulipo, inshallah tutakufanyia dua kwa ajili ya Allah kufanya pesi kwenye mambo yako. Sasa leo nitakupa tafsiri ya ndoto kwamba ikiwa mtu anaota ndoto kwamba anasoma Suratul Fil, Bismillahir Rahmanir Rahim, alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Suratul Fil hii alam tara ina maajabu makubwa sana. Sasa mtu yeyote atakayeota ndoto kwamba anaisoma Suratul Fil hii, tafsiri yake ni nini? Maana yake ni nini ndoto hiyo? Kwa hiyo popote pale ulipo fuatilia darasa hizi mwanzo mwisho, kwa sababu zina madini ya kutosha sana. Kwa mtu yoyote atakayeota ndoto kwamba anasoma Suratul Fil, maana yake nini? Tumsikize Muhammad ibn Sirin anasemaje? Anasema waman raa kaannahu yaqra'u Suratul Fil nasara ala al-a'dai wajara ala yadayhi futuha fil Islam. Muhammad ibn Sirin mwana wa chuoni huyu anasema kwenye kitabu waman raa, na mtu atakayeota ndoto kaannahu yaqra'u suratul fil, kama vile anasoma suratul fil alam tara, basi nasara ala al-a'dai, mtu huyo atanusuriwa na maadui wake. Allah atamnusuru mtu huyo, hatoshindwa na maadui wake. Lani wajara ala yadaihi, na yatapita mikononi kwake, futuha fil islamu, atakuwa ni mtu mwenye kuufungua Uislamu. Narudia maana yake kwamba ukiota ndoto kwamba unasoma Suratul Fil, maana yake maadui wako utawashinda, lakini pia Uislamu utafunguka kupitia mikono yako, maana yake utakuwa unaupigania sana Uislamu. Ndio maana anasema waman raa kaannahu yaqra'u suratul fil, mtu atakayeota ndoto kwamba anasoma suratul fil, basi nasara ala al-a'dai, mtu huyo atanusuriwa, yani atawashinda maadui wake. Wajara ala yadaihi futuha fil islami, na Uislamu utafunguka kupitia mikono yake. Mbele yake watu watapata neema kutokana na Uislamu wako, watu watapata faida kutokana na Uislamu wako, watu watapata manufaa kutokana na Uislamu wako utakapokuwa unaota ndoto hii, maanake utakuwa ni mtu mwema unaotendea wema Uislamu. Kuhakikisha unapoota ndoto muombe sana Mwenyezi Mungu akujalie ndoto za kheri, ndoto nzuri. Kwa watu wote waliokuwa na maadui, basi wakiota ndoto hii, maanake nasara ala al-aadai, utawashinda maadui zako. Wajara ala yadaihi futuha fil islam, na Uislamu utafunguka kupitia mikono yako, utafunguka kupitia mbele yako, na Allah atakuruzuku wema katika ulimwengu na kesho akhera. Tuombe Allah tufanye pesi. Kama bado hujajiunga na group langu la WhatsApp, basi chukua namba zangu za WhatsApp hizo hapo, kisha jiunge, nitumie SMS WhatsApp ili nikuunge katika group langu la WhatsApp. Lakini pia ukihitaji visomo mbalimbali, dua mbalimbali tunafanya, na dawa na tiba za maradhi mbalimbali tunafanya.
Nione kwa namba zangu za WhatsApp zapo, ili nikuhudumikie kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Allah tufanye pesi na tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.